Wenzangu wameeleza mapungufu yote ya ndani ya katiba kwenye kikao chetu, wameeleza misimamo yetu, na mimi nakuja kueleza tu hatua ambazo tutazichukua. Tuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ndio hii imezungumzwa na wengi kwamba tutapeleka malalamiko yetu ili kuomba tafsiri ya zile ibara zilizokiukwa ndani ya kikao cha Baraza Kuu. Na tutafanya hivyo sio kwa maana hatujui katiba. Katiba inatuhitaji kama hatujaridhika na maamuzi yaliyofanyika, basi tukate rufaa kwa ngazi inayofuatia. Ngazi inayofuatia ni mkutano mkuu. Sasa kwa mujibu wa mabadiliko tuliyoyafanya 2019, chama hiki kitakuwa na mkutano mkuu mmoja tu kwa kipindi cha miaka 5. Sasa kama unakuwa na mkutano mkuu mmoja kwa kipindi cha miaka 5, tafsiri ya kawaida maana yake utakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi tu, na ukitokea mwingine utakuwa wa dharura. Katika mazingira tulionayo, siamini kama wanaweza wakaita mkutano mkuu kwa ajili ya kuja kusikiliza rufaa zetu. Yaani ufanye bajeti ya kutumia milioni 600, 700 ili uje usikilize rufaa za wanachama zilizokatwa kutokana na matumizi mabaya ya katiba. Hilo hatuliamini. Sasa kwa kuwa tupo ndani ya siasa hizi muda mrefu na tuna dhamira ya kutosha, tukatafuta njia nyingine ya kupitia, kama ambavyo tulitafuta njia ya kupitia tulipokuwa kwenye mgogoro na Maalim Seif. Tulisimamishwa hivi hivi na wengine walifukuzwa, na ilikuwa inahitajika tukate rufaa pia kwenye mkutano mkuu. Tukaona huko itakuwa mbali sana, tukapeleka malalamiko yetu kwa msajili. Kwa hivyo kwa nini hatukati rufaa? Ni kwa sababu ya hizi nilizozieleza, na tunakwenda kwa msajili kwa sababu ya haya mambo tuliyoeleza. Lakini wanachama wenzangu mliopo hapa ukumbini na ninyi mnaotufuatilia huko, sisi tunafanya haya mambo kwa sababu ya kukinusuru chama, kulinda heshima ya viongozi wetu. Kwa wananchi wa kawaida, na jana aliyetoa tamko hili pamoja na sema limeandikwa na Profesa Lipumba, na mimi naungana na Mheshimiwa Bobali hapa, siamini kama Profesa Lipumba anaweza akaandika tamko lile kwa sababu moja kubwa. Katika lile tamko lile kuna watu wawili muhimu sana, ondosha Kambaya na watu wengine wote. Kuna mtu ni muasisi wa chama hiki na Januari 27 alipoteza ndugu zake katika maandamano ya Pemba, Musa Haji Kombo. Sio muhimu kwa sababu ya hilo, lakini muhimu pia kwa sababu hivi sasa ndio makamu mwenyekiti wa chama chetu. Sio muhimu kwa sababu ndio makamu mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, lakini pia ni muhimu kwa sababu yeye ndio alikuwa mgombea urais wa chama chetu Zanzibar. Mambo haya matatu Baraza Kuu limeshindwa kutafakari. Yaani unamfukuza muasisi wa chama, unampa karipio kali, unamtuhumu na kumpa karipio kali, unampa karipio kali makamu mwenyekiti wa chama, unampa karipio kali aliyekuwa mgombea wako wa urais Zanzibar. Tafsiri ya kawaida ni nini? Tafsiri ya kawaida unawaambia Watanzania wanaofuatilia kwamba ninyi Baraza Kuu na mkutano mkuu hamna utulivu wa kufikiri kiasi kwamba mnawateua watu kwenye nafasi nzito, watu wepesi wepesi ambao mnawapa makaripio baada ya mwaka mmoja. Maana yake kama angelikuwa Rais Musa Haji, ilikuwa mmempa karipio rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Unamfukuza mgombea mwenza aliyekuwa mgombea mwenza wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Hamida Huweshi. Maana yake unapeleka salamu kwa Watanzania kwamba ninyi sio makini katika kutafuta watu wa kuwaongoza. Mngelikuwa makini, msingemteua mtu ambaye baada ya uchaguzi kwisha mnakwenda kumfukuza chama. Yaani ingelikuwa ndio rais mgombea mwenza amepita na mgombea wake, maanake ulikuwa unakwenda kumfukuza makamu wa rais. Hizi ni fedheha ndani ya chama. Na haya yanafanyika kwa sababu wanaomshauri mwenyekiti si watu wenye weledi wa kutosha katika siasa.
Wangelikuwa na weledi wa kutosha katika siasa, wangeyaona yote haya kwamba wanakwenda kutudhalilisha nje. Mtu anasoma tamko jana pale, haelezi kwamba Kambaya ametuhumiwa na tuhuma gani na zimethibitika tuhuma gani, anaeleza kwa ujumla tu kwamba hawa walikuwa wanaanzisha chama na wameandika barua, wamepeleka jeshi la polisi, lengo chama kifutwe, kikishafutwa wao na wanachama wote wahamie huko. Katika mashtaka yangu walionipa, of course yalikuwepo hapa, sijui ziko wapi zile hizi. Mimi na mashtaka nadhani ndio nitakuwa niliongoza katika watu ambao wameitwa kwa mashtaka. Na mashtaka peji 3. Shtaka la kwanza tena wameweka kabisa vizuri, namba 1 lina A B C, ili wanikomeshe nisitoke tu, D E F. Shtaka moja lina vipengele hivyo A B C D E F. Na nikalijibu ndani ya kikao cha baraza kuu, nikaulizwa mwisho wa siku wenyewe wakakiri kwa shtaka hili kuanzia A mpaka F hakuna kosa ambalo wamenikuta nalo. Wakatoka wakaja na shtaka lingine, na ndio hilo Rifaa alikuwa analisema hapa. Wanaita la kula njama za kukivuruga chama. Yaani yale mashtaka yale ya Sirro yale ndio yamehamia kwenye CUF, kula njama. Sasa huku kwenye CUF na sisi tuna Sirro yetu, Masudi Omar Muhina na wenzie ndio alosaini hizi barua, nimekula njama ya kukivuruga chama. Na utaratibu wa mashtaka, yule anayekutuhumu ndio anapaswa kuthibitisha. Mwenyekiti alipotaka nitoe maelezo, nikamwambia mwenyekiti, aliyeleta haya mashtaka ndio athibitishe. Akashindwa kuthibitisha. Nikamweleza mwenyekiti, sina sababu ya kulijibu hilo kama walioleta haya hizi tuhuma wameshindwa kuthibitisha. Wakaja na lingine, na yote ukitazama ndio kama lile lile la kula njama. Wanasema kuleta mgogoro na mgawanyiko ndani ya chama. Nikamwambia pia wathibitishe, maana mimi hata sijui huo mgogoro na mgawanyiko na uleta vipi. Wakaja na shtaka lingine kukashifu viongozi wakuu wa kitaifa, yale yale ya CCM, yale ya kipolisi, kumkashifu Rais Magufuli, kumkashifu Rais Samia, kufanya nini? Sasa amehamia huku kumkashifu, kuwakashifu viongozi wakuu. Jamani, na sisi tena tumekuwa kama CCM. Haya, thibitisha. Pia haikuthibitika. Sasa tatizo tunaloeleza na mwenyekiti afahamu, sisi wengine ni vijana ambao wametulea, tumefanya naye siasa. Ninyi waandishi wa habari kwenye mgogoro uliopita mlinibadili jina, sikuwa mkurugenzi wa habari wa chama cha wananchi CUF, nikawa msemaji wa Lipumba, ndio nilikuwa naandikwa hivyo. Sikuwahi kuwapinga, nilijua iko siku tu tutaelewana. Sasa jambo moja, wanaCUF mliopo hapa na nyinyi mnaotusikiliza huko na kutufuatilia, mfahamu katika siasa kuna mambo mawili mnaweza mkaaminiana sana, jambo la kwanza. Jambo la pili, mkaaminiana kwa kutofahamiana vyema, kwamba unamfahamu mtu, unamwamini katika kipindi kile ulichokuwa nacho, baada ya hapo humuelewi tena. Sisi tulipoamua kuwa CUF, hatukuwa CUF kama wanavyosema wenyewe, hatukuwa CUF kwa sababu ya kumfuata mtu, tulikuwa CUF kwa sababu ya sera. Na bado mpaka leo bado nakiri kwamba kwa mujibu wa sera, kwa mujibu wa katiba hii, misimamo, falsafa, itikadi, CUF ina vitu vyote hivi vimekaza. Tatizo ni sisi sasa tunayokwenda kusimamia hizi habari. Hivi nakuulizeni, kwa mujibu wa katiba hii, wajumbe wa baraza kuu wanaotoka Zanzibar wa kuchaguliwa wanapaswa kuwa 20. Sasa baraza kuu likaamua kufukuza wajumbe 6, hata kama kweli wangelikuwa na makosa hayo yanayosemwa. Hivi kweli baraza lenye kufikiri kwa utulivu unaweza ukaamua kufukuza wajumbe wa baraza kuu 6 kwa makosa ambayo yanaweza yakazungumzika, na kama ni kweli na sio kweli, kwa sababu kukosoa jambo sio kweli na haiwezekani. Yaani haiwezekani sisi tunasisitiza kuikosoa serikali na serikali ikubali kukosolewa na wapinzani, lakini serikali wapinzani wenyewe hawakubali kukosoana wenyewe kwa wenyewe.
Tunawasisitiza serikali wafuate katiba ya nchi, lakini sisi wenyewe hatuwezi kufuata katiba za vyama vyetu. Mimi nimefukuzwa kwa kura 22 ndani ya baraza, kura 17 zimekataa. Katika hizo 22, kura 3 sio za wajumbe halali. Ukiondoa kura 3 katika 22 unabaki na 19. Wakati huo tuna wajumbe wa baraza kuu 8 tupo nje. Manake unapokuwa unatutuhumu na bado hujathibitisha tuhuma zetu kwa mujibu wa katiba hii, sisi tuna haki zote zinazotimizwa kwenye kikao cha baraza kuu, na tulisaini kama wajumbe. Nachotaka kusema hapa, tuliruhusiwa kupiga kura kwa sababu bado hatujafukuzwa, hatukupewa fursa ya kupiga kura. Kama sisi wanane tungepiga kura, maana yake kila kura 8 zingekwenda kwa mtuhumiwa mmoja. Mimi ningepata kura 8 na zile kura 17 zilizopigwa mle ungekuwa na kura ngapi? Wakati zilizonikataa zao 19. Kwa utaratibu huo huo waliotaka wao. Na kwa mujibu wa katiba hii, uamuzi unaofanywa ndani ya baraza kuu, uamuzi muhimu ni pamoja na kuwafukuza wajumbe wa baraza kuu, viongozi wakuu. Kura zao zinakuwa kura za siri, sio kura za wazi. Baraza limeamua kupiga kura za wazi ili kuona katibu mkuu atanyoosha mkono wapi, a-influence wapiga kura wapige wanavyotaka wao. Kuna wajumbe kama watatu wakaamua hawakupiga kura yoyote, si ya kufukuza wala si ya kukataa. Sasa wenzangu wamesema na mimi narejea kusema, lakini hii ni hatua ya awali, tutakwenda kwa msajili. Yanaweza yakatokea kutokea huko, yakitokea kutokea huko, tutakaa na kuamua maamuzi mengine, kwa sababu na hii naomba, najua mlionipigia simu kunitumia message nifanye subira nisiwe na nini, nakubali subira zenu, tunakwenda kwa msajili. Lakini angalizo langu, na hili nilimwambia mwenyekiti kwenye baraza kuu na huwa naliandika kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, CUF sio dini, CUF sio Ukristo wala sio Uislamu wangu. Huwezi ukawa unaendelea kunyanyasika na kunyanyaswa kwa watu ambao hawakustahili kukufanyia hayo, kwa historia ya chama hiki tulipotoka huko mpaka tumefikia hapa. Hivi leo mimi aje asimame Ngulangwa aelezee namna ninavyokisaliti chama hiki. Ngulangwa huyu tulompokea 2018. Na chama chetu sasa hivi nacho kimekuwa chama cha kutumbua tumbua. Tulikuwa tunasema Magufuli anatumbua tumbua, tumbua tumbua imehamia huku. Muhimu kwa wanakafu, muhimu kwa viongozi, wajumbe wa baraza kuu. Mnaweza nyinyi wenyewe mkajitafakari kutokana na maelezo yaliyozungumzwa hapa Abdurazaki, mkaamua kukileta chama katika yale mazingira ya umoja tunayoyasema. Lakini bado mkiona hatufai, sisi tutaendelea kupigania haki zetu kwa mujibu wa katiba hii. Na mimi nina hakika kwa vifungu hivi tulivyoviweka hapa, sisi tunakwenda kupata maamuzi ya kushindi kwa msajili. Sasa kinachoweza kutokea tu kwamba tumerejeshwa, katiba imevunjwa. Sasa wababe wa Buguruni wanaweza kusema hawa hawaingii humu. Sasa hofu yangu inaweza katokea ile ya Septemba 24. Tutaingia lazima kwa sababu ni haki yetu. Na tuwe tuna utaratibu wa kuvumiliana, kuheshimiana na kukiandaa chama. Nilikuwa na Ngulangwa anasema watu wanajipendekeza, wanasema kwamba Rais Samia aachwe, sijui katiba haina umuhimu. Ndugu zangu wanahabari, Bobali amesema hapa, na mimi nataka kukazia kidogo hii ajenda ya katiba hii, kwa ninavyoiona mimi, na unaweza ukawa ni udhaifu, ni kama inatumika kutupotezea muda. Kwa sababu moja, hivi vyama vyote hivi tunavyojadili habari ya katiba mpya, hakuna chama kilichosema tunaanzia wapi. Tunaanza kumtaka rais ateue tume ya kukusanya maoni ya katiba mpya kama alivyofanya Mzee Kikwete, ama tunaanzia pale ilipoishia ile rasimu iliyokuwa inajadiliwa bungeni ambayo sisi tumeondoka, ama tunaanzia wapi? Nasema haya kwa sababu pote panahitaji muda. Sasa badala ya kujikita kufanya jambo la maana, La kudai tume huru, kwa sababu tume huru hubadilishi katiba, unabadilisha sheria tu ya uchaguzi. Swala la kubadilisha sheria ya uchaguzi ni kupeleka hoja ndani ya bunge, bunge likakubali, likajadili, likamwandikia rais akasaini kubadilisha sheria na tukapata tume huru. Hili halizungumzwi na vyama vyote. Wote tunapiga kelele, tunajinasibu katiba, halafu hamna anayetoka. Unakwenda kudai katiba una watu 15. Unakwenda kudai katiba una mpasuko huu. Wengine wanaamini kwa mwenyekiti na baraza kuu, wengine hawaamini, wanaona chama chao kinauawa. Hapa pana kupata katiba au pana kupotezeana muda. 2025 mnaingia, utasema huwezi kumsusia nguruwe shamba la mahindi, tunaingia, lakini hujafanya kazi yote kwenye grassroots. Walituaminisha na naamini kwamba haki huwezi kupewa kwenye kisahani kama unapewa halua. Basi tuonyeshe, twendeni tukafanye kazi huko chini, twendeni tukaijenge CUF. Ajenda ya katiba sio ajenda ya chama kimoja, ni ajenda ya nchi nzima. Wanahabari wanaitaka katiba, walimu wanaitaka katiba, wakulima wanaitaka katiba, lakini wanasiasa, watu wa uchaguzi, ajenda yao muhimu ilipaswa kuwa tume huru ya uchaguzi. Hiyo ndio inatoa mwelekeo wapi tunakwenda. Sasa na mimi ukinikuta natoa maoni yangu hivi, haya ni maoni yangu mimi Abdul Kambaya. Sasa usitake nifate maoni yako wewe. Wewe una maoni yako pia utayasema. Midhali tu uvunji katiba ya chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo nawaomba na tusiwacheleweshe sana kwa sababu mna maeneo mengine. Sisi tuliyozungumza ni haya. Kama kuna maswali mtuulize. Kama mtawahitaji kuwahoji wanachama wetu waliofika, wanachama wenzetu hapa.